Promover TV, a home of testimonies.
Mojawapo labda kama ulikuwa na tunguli ukabaki nazo, hizo ni channel za adui. Kwa mtandao unaona sasa ni sawa na simu yenye line mbili. Line ya Airtel na Tigo au Voda. Kwa bado line ya shetani ilikuwepo humo kanisani. Nakumbuka nyinyi mnakuwa umoja, kwa ule umoja sawa na mwili wa mtu, kidole kile kikichafuka, sio kwamba watasema kidole kimechafuka, lakini watasema msafiri mchafu. Ndivyo na roho wa jumuiya anavyoona uchafu kanisani.
Sawa sawa.
Kwa tukiingia kwenye kuomba, na mimi naomba.
Naomba.
Kwa ninapoomba mimi kuna network nyingine nashika. Japokuwa namtaka Mungu, lakini kuna vitu ambavyo shetani anasema huu ni wa kwangu, maana na vitu vyangu.
Na mafundisho yoyote ulipewa kwa kipindi hicho, labda mafundisho
Mafundisho nilipewa, lakini kuna mengine yalikuwa hakai kichwani.
Hayakai.
Sijiwezi. Nilipewa lakini sijiwezi. Ingawa nilionekana kama nina utii sana, lakini ule uweza wa kiroho sikuwa nao.
Sawa. Haya, hebu tuendelee. Turudi kule.
Dar es Salaam.
Unaenda Dar es Salaam na yule mama.
Sikuwa na kitu, lakini nilimtumainia Mungu. Hapo ndo nilipoanza kumuona Mungu. Japokuwa hapo kwanza nilipokuwa na tunguli nini zingine nikaficha wakati nipo kwenye wokovu, shetani alizidi kunisakama sana, hata wachawi waliniumiza sana. Lakini kumbe chanzo ni mimi, na wengi chanzo makanisani wanakuwa ni wao. Sasa Dar es Salaam nipo nafika, nilifika na shilingi 5,000, sina kitu, lakini nisema yupo Mungu aliyemuumba huyu mtoto na akaniumba nami atahusika. Kuna muda mwingine walikuwa natokea watu, lakini sio watu, ni malaika. Mtu unakumbana naye wewe huna kitu. Matumizi ya pale, hata chai naona ilikuwa 3,500, 4,000, chai ya mtu mmoja, lakini sina kitu. Basi kilichotokea, Mungu alikuwa anainua kwa stali yeye anayojua, pasipo uelewa na akili ya kibinadamu. Milioni 1, 700,000, 800,000 kwa siku, bila ya hapo.
Bili.
Lakini kila siku inatokea tu neema, hujamueleza mtu yoyote, lakini unakumbana na mtu anakuambia bwana, na tatizo, sema kwamba sina tatizo, wewe una tatizo, mbona nifichu na mgonjwa? Hebu twende tukamwone mgonjwa. Unashangaa, yani hata bili unaitwa kwamba kuna bili inahitajika, njoo lipie vipimo, njoo lipie dawa, lakini unakuta kila kitu kinaenda sawa. Japokuwa nilijishughulisha sana, kuna muda mwingine nilijitesa, nilikuwa nafanya kazi vibarua vigumu sana kipindi hicho mwaka 2016 marehemu Magufuli anaingia Muhimbili. Nilikuwa najituma na kujitesa sana. Kuna kazi ambazo zingine nilikuwa naingiza karibia laki kwa siku. Kibarua sio fundi. Hadi Keko, maeneo ya Keko aliniita jina Msukuma wa Misukule, kwa sababu kazi ya wiki moja nilikuwa napiga siku moja. Japo nilikuwa naingiza hela karibia laki, lakini haitoshi, naambiwa milioni na mfano kama mara mwisho kuna dawa niliandikiwa ya 1,700,000 yenye inatoka India. Kwa matibabu ya pale nilimuona Mungu kwa kweli baada ya kumwamini. Unajua shida kule kuamini ndio shida, kwamba hivi hata hili Mungu kweli analiweza, Yesu analiweza. Lakini imani kisha simama moyoni, hakika yote anakutendea. Na hicho ndo kilichonisaidia nikaanza kutambua matunda na utamu wa Yesu. Nimekaa pale miezi miwili mfululizo, sikupungukiwa, sikulala njaa. Na kipindi hicho shetani alikuja akainuka. Kaka yangu alikuja akaanzisha mzozo.
Yupi huyo?
Kaka yangu tuliyetoka tumbo moja.
Yule aliyekuibia mwanamke?
Hapana, mwingine. Mwingine. Sasa baba ilifika kipindi akasema, mwanangu, nakupa kiploti sehemu fulani ukiuze. Kwa kuwa baba alikuwa na miji miwili, Ipumbulia na Igogo, wenyeji wa Igunga. Sasa akaniambia kwamba kile kitu nikiuze kile kiploti, alafu nirushiwe pesa angalau itanisaidia hata siku moja. Baada hapo mimi niliyajua kwa kuwa tayari Roho alishaanza kunitumia.
Nikasema baba, hii itakuwa kelele, tuiache. Akaniambia kwamba uza, unataabika unahangaika kama mimi sipo, uza. Baada ya kuuza kaka akaleta mzozo, akapeleka mashtaka. Mimi nauguza lakini Igunga nahitajika, nikajibu. Akanishtaki mimi na yule aliyenunua. Sasa aliponishtaki, nilipoanza kuona uwepo wa Mungu, kuna andiko lilitimia, andiko moja Yohana sura ya 5:14 na kuendelea, linasema ukimwona mtu ametenda dhambi yenye ambayo haimpelekei mauti, unapaswa muombee sana. Sasa mimi kipindi hicho nikashindwa kumwombea kaka. Baada ya ile roho kumvaa, nilichofanya nikaanza kulia. Nilitoka Muhimbili nikaenda pita pale gerezani, nikaenda kuunga barabara inayotoka Benki Kuu Pugu Road, Nyerere Road hiyo, nikakata naenda kama Kurasini. Lakini sasa akili kumbe ilikuwa imenitoka, nalia kama mtoto. Shangaa magari hivi yanaseleleka, alishaachiwa na mimi nikakata. Kilichotokea, tukio la kwanza niligongwa gari nikaruka juu, lakini ilikuwa kama nimegongwa godoro, yani sikumia. Maana akili yangu nilikuwa naona kama vile si mimi ni treni, labda hivyo vigari vitasimama tu. Kwa kuwa sikujitambua, niligongwa gari, ilikuwa saa 4. Kwa sababu ya masikitiko na maumivu, kaka amenishtaki, lakini sikumia, nikawa niko mzima tu kama kawaida. Nikarudi akili ikanijia. Sasa hiyo hiyo siku kumbe nilipaswa niombe, sikupaswa nilie. Anapotenda dhambi ndugu yako unapaswa uombe. Kilichotendeka siku hiyo hiyo jioni kaka aligongwa gari hapo Igunga akafa siku hiyo hiyo. Baada ya hapo niliendelea kuona uwepo wa Mungu, sikupungukiwa kitu. Maisha ya kuguza siku kwa siku hadi mwanangu akaja akafariki.
Na uliambiwa nini pale hospitali kuhusu mtoto?
Waliniambia kwamba wampandishe kilo ili wamfanyie operation moyo. Moyo wake, moyo wa mwanadamu na pande nne, na pande kuu mbili, lakini kuna chini na juu. Sasa upande mwingine una damu chafu, mwingine safi. Kwa hiyo damu iliyozunguka ikaingia kwenye mapafu ikachujwa, ilikuwa inakuja ikiingia kwenye sehemu yake, ilikuwa inaingiliana na damu iliyo chafu, kwa maana kwa yeye mzunguko wake wa damu ulikuwa mchafu. Kwa hiyo moyo wake ulikuwa na tobo. Kwa hiyo ilihitaji wamfanyie operation, lakini ili wamfanyie operation lazima kilo zipande, na kilo zilikuwa zinapungua kwa sababu ya hayo magonjwa, mojawapo ya magonjwa mengine aliyokuwa nayo.
Akafariki.
Alifariki.
Okay.
Na kumbuka huo mwaka Magufuli anaingia hapo, mara ya kwanza nilikuwepo hapo.
Muhimbili pale.
Nilikuwepo.
Alivyoingia ghafla pale siku hiyo.
Nilikuwepo hapo. Na niliuguza watu 7 mfululizo wote walinifia miaka miwili. Sasa mtu anapookoka anatangaza vita tena kwa upande mwingine. Lakini ili uimarike lazima uyapite hayo. Nilizidi kuimarika kwa staili hiyo. Na huo muda mke wa pili akaja akanisaiti. Kwa kuwa kama nilivyosema, shetani mpango wa wale waganga wenye sehemu nyeti hiyo hataki waoe.
Kwani mafatilizi yalikuwa bado yapo?
Bado yapo, kwa sababu bado kuna vitu ambavyo vinaendelea kunifuatilia. Na bado Mungu anatoa kibali ili uweze kuimarika, lakini kutokana na mzigo wa dhambi uliokuwa nao. Na mwanadamu siku zote madhaifu ndio mtaji wa adui shetani. Sikujua madhaifu, lakini Mungu aliendelea kunisaidia kila nilipomtumainia. Mwisho nikaja nikashinda. Maisha ya upagani ndo hayo, lakini baada ya kuokoka haipaswi kumsogeza mtu kwenye nafasi. Watu wengi na wachungaji wengi wanasema kwamba kitu ambacho mimi nilifunuliwa ambacho nakichukia sana kwamba ameokoka alafu wewe una utaratibu wa kuwapa zamu. Pengine hao unaowapa zamu wapo kwenye maisha ya pili. Kuna maisha ya kwanza upagani, kuna maisha ya pili yenye upagani na umungu. Sasa bado vuguvugu.
Vugu vugu.
Sasa hiyo vuguvugu wengi hiyo vuguvugu wanaweka hata kwenye nafasi. Madhabahu unapopanga tu zamu, sio kila kazi inamfaa. Hamna, hapana. Kwa nilipokuwa Kwenye uvuguvugu nilipewa hiyo nafasi, lakini pia nilitumika pasipo kujua kudhoofisha nguvu ya Mungu kanisani. Kwenye uvuguvugu nimekaa miaka 2. Yani hata ile imani kusimama kweli kweli baada ya miaka 2. Naposema uvuguvugu hata kuyakumbuka tu tayari ni doa.
Wow.
Hata kama uishayatoa, yani kule kuyakumbuka. Maana ilikuwa inafikia muda mwingine nasema kwa hali hii ningekuwa na zile tunguli zangu. Tayari hapo uvuguvugu.
Ni kweli. Na hapo sasa ndio unawashauri nini sasa wachungaji kama wewe?
Na washauri wa mhusikane kikweli kweli na Roho Mtakatifu na siwe wanaweka kwa panga zamu. Hebu warejee tu hata kule nyuma kabla ya Kristo, wale waliokuwa wanatumika hekaluni, mfano kama Luka sura ya kwanza 59 nasoma habari za Zakaria kwamba alipokuwa zamu, maana kwa yani kuna watu ambao waliitwa kwa ajili ya hilo. Waliokuwa zamu ni wale waliokuwa watu wa madhabahu, sio kila moja. Kuna wengine wameitwa na Mungu, wapo kwenye nafasi ya kusifu tu. Sio kila moja madhabahuni ya kwake. Kwa hiyo hayo yote ni vigumu sana kuyaelewa pasipokuwa Roho, lakini kimwili walishazoea kutumika kimwili. Kwa hiyo kule kutumika kimwili ndo kumpa nafasi adui. Kwa hiyo zamu ni zamu kwa wale walioitwa madhabahuni, lakini hata hao unaweza ukampa zamu usiku amefanya uzinzi. Tayari hapo network itakayokamata ni nyingine. Maana uwakili wa mtu ni yale matendo, sio kusema mimi Mkristo, lakini matendo ndio yanakuwakilisha kwa wewe ni Mkristo. Kwa nikitumika na huku usiku nimetenda dhambi, tayari hapo kuna nguvu fulani ninayosogeza ambayo sio, hata kama sipendi. Kwa na washauri wasiwe na yale desturi za nini, za mazoea. Kirejea Injili ya Yohana sura ya 4 kile kifungu cha 20 na kuendelea kinasema siku zinakuja hatutaabudu tena mlimani, lakini tutaabudu katika roho na kweli. Yaani ibada roho mwenyewe ndo anapaswa. Wewe unaweza ukapanga lakini hujui roho nini anachosema. Unapanga leo lakini kwamba Jumapili nao kuja fulani na fulani, halafu akatokea mtu, maana kuna watu wengi wanakosa nafasi, akatokea mtu hapa katikati ya wiki akapewa jambo na roho. Sasa wanakuambia kwamba ungeleta taarifa tutangaze kitu kile sio cha Mungu. Wakichunguza sio cha Mungu. Kwa kule kupanga ni mazoea, ni ibada za desturi hizo. Ni ibada za desturi. Roho mwenyewe anapanga, na roho ya roho si ya mazoea yale. Basi nadhani tuendelee na nini nilichokiona katika maisha ya uvuguvugu.
Sawa.
Uvuguvugu unaharibu sana. Unaharibu sana. Unaharibu sana. Unaharibu sana uwepo wa Mungu. Unaharibu sana. Na ukitaka kujua wapime kwamba kila mmoja anza kumfuatilia kwamba unapompa zamu, anapokuwa kwenye zamu nini oga kinatokea, utapata matokeo tofauti. Na maana kwa tayari hapo kwamba kuna wapo ambao utaona wana ibada zao wakiwa kwenye zamu ziko vizuri sana. Kuna wengine zinakuwa nzito sana. Maana ile ibada ya mazoea ni kumpa nafasi adui. Basi kwa vile maisha hayo niliyaishi na yafahamu, lakini wokovu nimekuja kuona matunda yake. Moja wapo tunda la kwanza ni hapo nilipouguza, nilitumia zaidi ya milioni 10. Lakini sikuwa na chochote mimi, sikuwa na mtaji. Sikuwa na mtaji. Kuna wengine walikuwa natokea tu wananisaidia, wala sikuweza kujitangaza wala kusema kwamba mimi nahitaji. Kwa hiyo unapomtumainia Mungu kweli anatenda. Naona kuna matukio ambayo katika wokovu nimemwona Mungu na yale yalinifanya nikasimama nikaanza kumshuhudia makanisani, lakini pia na sehemu za vyombo mbalimbali vya habari. Nipo kwenye wokovu baada ya kuuguza miaka 2 mfululizo watu 7 na wote walinitoka.
Baada hapo nikabaki mpweke. Mama yule na baba walionizaa na wenyewe wakafariki, kaka naye akafariki. Nikawa sina msaada, nikabaki na Yesu. Mke wa kwanza alinisaliti, wa pili naye akanisaliti. Huyo wa pili kipindi ananisaliti tayari tulishaingia kwenye wokovu. Lakini si kila naenda
Na yeye pia alikuwa ameokoka.
kule kuigiza, niseme kuigiza. Wapo wengi wanaoigiza. Nikasema kwamba unapomkemea hata shetani huku na nguo ya ajabu, we ni mali ya shetani. Unapotenda uzinzi lakini watu wanajua kwamba huyu ni mwokovu, lakini umefunika ngozi. Wapo wengi. Kwa hiyo na yeye alikuwemo, hakuokoka, lakini kwa jamii alionekana kama aliokoka. Mshawishi kufunga ndoa alikataa. Mwisho akaja akabomoa yeye mwenyewe. Walijaribu washauri wengi, lakini ilishindikana. Kwa hiyo nilipojisikia niko mpweke, kuna magonjwa yaliyosimama katika mwili wangu ambayo hayakuweza hata leo hii tusingekaa hivi. Maana ilifikia kipindi moyo ukawa na magonjwa mengi, mojawapo ya mpanuko wa moyo. Ilifikia kipindi nikahitajika kwenda hata India, lakini nilimtumainia Mungu kwa kuwa tayari nilikuwa maskini wa kidunia, sikuwa na mali, nilikuwa nimeshafilisika tayari. Moyo ulipanuka na magonjwa mengi yalianza kunipelekea kifo. Nakumbuka na nilitoka Igunga baada ya hayo matukio, nikaenda kuanzisha maisha Dar es Salaam. Maisha ilinipelekea kipindi naondoka, nikaagana na Mungu, nikamwambia Mungu, naomba unisaidie, unisaidie kama ikikupendeza. Leo hii sasa nimeshajifunza, nimeshayaona. Wa kwanza alichagua mama, wa pili nikachagua mimi kwa akili yangu. Tena hata maombi nilijua kwamba mimi najua kuomba, eti unipe huyu namtaka. Wengi wanafanya maombi haya, huyu namtaka, nipe. Na maana yani hayo sio mapenzi ya Mungu, wewe unamtaka wewe, lakini sio Mungu.
Ni mapenzi yako.
Mapenzi yako. Kwa hiyo nilitambua kwamba nilitaka mimi, naomba unisamehe, lakini naomba unipe mke mwingine. Natoka nikiwa peke yangu, nikuone nikiwa nafsi tatu. Ndicho Mungu alichokitenda. Mwaka wa kwanza niko Dar es Salaam, wa pili kipindi hicho nilikuja nikaugua sana. Toka mwaka 2012 situmii dawa yote. Waga Yesu mwenyewe waga anashuka na nitibu, kwa sababu imani ilisimama.
Okay. Kawa imara kabisa sasa kuanzia hapo.
Unavyoniona hapa niko imara.
Okay.
Situmii dawa yote, hata kama ningefanya nini hapa hakuna.
Haya, wale kule ulitoka kwenye vyama sasa waliendelea kufuatilia
Nikaondoka kwenye vyama. Kufuatilia waliendelea.
na wewe kutamani kama vile msaada wa ilizi zile matungulu uliacha yasiyoonekana yale vipi?
Niliacha kabisa. Niliyatema moyoni, maana Mungu anatazama moyo kwanza. Umeyakataa basi. Niliyakataa. Nilipoyakataa akanisaidia. Sikuweza kuyavua, lakini alinisaidia. Yaliisha.
Sawa sawa.
Kwa nipo mazingira ya Bagamoyo nikaugua. Na huko nilishagana na Mungu nimuone kwa salio. Nilipougua nikawa nipo hoi karibia kufa. Bosi niliyekuwa namfanyia kazi kipindi hicho nafanya kazi za bustani, lakini pia kwa kuwa nilikuwa na idea ya kilimo, kabla ya kuondoka Igunga nilisimamia baadhi ya mashamba darasa, kuna sehemu nyingi nilianzisha. Nikiwa kama maana nilikuja nikapata fursa kujiendeleza. Huku niko na uganga lakini nikapewa fursa nyingine.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa na idea. Sasa nikaajiliwa. Na huku na mimi nikawa nalima sehemu yangu. Kwa huo muda nikuja nikaugua. Shetani akanipima. Maana niliazimia kwamba sitotumia dawa yote. Na shetani akanipima. Nikapigwa magonjwa mengi, nikaugua, nikakaribia kufa. Nipo ndani nimelala, nipo hoi. Wenzangu hapo nje wakawa nasema Ngosha leo ana udedi, kwa hatuna kazi leo na kesho hatuna. Tayari hisia zikaja kwamba mwanadamu anaweza akajikuta anaelekea kufa, lakini Mungu anaweza akamjulisha kwa njia anayojua. Nikatambua huenda hii ni sauti ya Mungu, kwa kuwa tayari mimi hali yangu naiona ni ya kufa. Nasema sasa kaka alishafariki, mama hayupo, baba hayupo, mke naye shanisaliti, dada zangu wote walisha nitenga kwa sababu ya kile kiploti alichonipa baba, nikakiuza ili kuuguza. Walishanichoka, wananiona kwamba mimi sifai.
Sasa nikaangalia msaada ni nani, ili angalau nipate wa kuachia ujumbe. Sasa kipindi hicho mke naye alishaniacha, akanikataa na akaenda kutafuta mwingine. Sijapata mke, na msubiri Mungu. Tayari nikaamua kumtafuta kwenye simu. Nilikuwa na shilingi 20,000 kwenye simu, nikamwambia kwamba hapa mimi ni mgonjwa sana, na kuomba kwa stali nikutumie hii pesa iliyopo uende Nzega, kuna shamba langu la mihogo ukaliuze. Kuna mtu alikuwa amenipa 700,000, nilikataa, lakini alichonijibu akanijibu ukatili. Sasa nikachoka moyo hadi akaniingia roho yule wa kujinyonga, nikakosa namna. Nilichofanya nikainuka kwenda Mtoami. Baada ya kuomba maombi kidogo nikapata nafuu. Nikaenda kujirusha ili wanile mamba, maana mamba ni wengi sana toka baharini kuja hapa daraja la kwenda Tanga. Nikajirusha humo, lakini Mungu kama akiwa na mpango hakuna kinachowezekana. Kwa ilishindikana mapenzi yangu, mapenzi ya Mungu yakatimia. Huo muda nikaanza maji yakaanza kuniingia pwani. Akili ikanijia, maji yakanishikisha adabu. Nikaanza kuogelea tena kurudi. Narudi nilikuwa nimeweka simu pembeni nikaingia. Ndipo chanzo cha kumpata huyo tuliye naye. Nilipoingia simu toka siku hiyo tulipoanza kuongea naye ndo tiba ikawa tiba. Naye alikuwa na shida naye nikaanza kumjenga, ndo mwanafunzi wangu au mwanangu wa kwanza wa kiroho. Sikujua kama atakuja awe wangu, sikuelewa. Kwa hiyo maisha yangu yakaendelea kuwa na tabu na shida. Kipindi hicho hicho nipo Wami, nilikuwa na mimi najiandaa kulima shamba. Shamba ambalo la viazi vitamu. Na hilo shamba nililitunza, ilikuwa ni bustani, maana maji ni ule mwagiliaji. Lilistawi vizuri. Lilipostawi vizuri, nimeishi hapo kambini kila wakati nilikuwa nikivamiwa na mavamizi yanayotoka Tabora huku. Wengine wachawi wa kule kule wanajipima. Unaona? Wakaja tembo walikuwa nakuja. Kwa kuwa neno nilishika na imani ikasimama. Nilikuwa najipa nguvu sana kwenye neno kwamba wanyama Mungu alitupa tuwatawale. Kwa hiyo nilikuwa nawazibu wanyama ninavyohitaji mimi. Tembo nilikuwa na chalaza viboko kama ng'ombe. Viboko nilikuwa nawapiga, maana viboko na wenyewe waharibifu kwenye mazao. Kwa hiyo niliishi maisha hayo miezi mitatu. Mwezi wa tatu karibia kuvuna, tembo ndo wakawa wanakuja, wakawa na yani baada ya kumaliza mashamba mengine wakajaa kiburi kwa kuwa njaa, maana kulitokea na kundi kubwa la tembo lililotoka hifadhi ya Kenya likaja kuingia kwenye hifadhi ya Saadani. Sasa lilikuwa linapigwa na makundi mengine menyeji. Sasa hilo ndio lilikuwa linavuka linatuharibia. Sasa wakale wapi? Kwa wakawa wanashambulia tu hayo mashamba. Kwa siku moja wakaja kwa nguvu. Bahati nzuri kulikuwa na mdogo wangu anaitwa Kashinje, yupo hapo stendi Igunga, ni Chinga. Tayari nilikuwa nimemuita ili angalau aje anisaidie nitafute namna ya kuweza kuyavuna haraka yale mazao. Kwa nimeingia mkataba na supermarket. Isingepungua milioni 50. Niliona kama hapo ndo na mimi naenda kupata mtaji. Lakini wale tembo baada ya kuingia, nami sasa lile neno kwa kuwa nilikuwa nimelikamata na imani ilikuwa imesimama, nilipambana nao. Kafaulu kumpiga yule baba wa tembo. Lakini baba wa tembo alichaluka kupigwa, anapigwa mbele ya familia yake watoto. Kipindi hicho kulikuwa na tembo 7. Tayari alipiga akaliza chonjo, akaita tembo wengine waje kuja kushambulia. Sasa muda huo alipolia akazunguka, akapata hisia na kuniona kwamba nipo, nilikuwa karibia naye. Nikaanza kutimka kukimbia. Sasa nilikimbia kimbia akanipata akanasa. Aliponasa akaniinua juu ili anibamize na anisigine. Kilichotokea sikupatwa na woga wote, nilisimama kwenye neno, nikawa nashambulia kwa neno nikitumia Zaburi ya 23, baadaye nikaja nikatumia Zaburi ya 121. Nilienda nikarushwa, yani baada ya kuinua mkonga hivi akarudisha mkonga mtupu, mimi nikainuka juu. Roho Bwana akanisaidia, nikaenda nikajikuta tayari nipo kwenye ngema ya mto.
Ambapo nilikuwa bado sijafika. Si nilipaa kwa stali gani? Kadumbuka. Ilikuwa usiku saa 2, nikaenda kuingia kwa ngema ya mto. Ngema ya mto naye tembo akaja anakimbia, akaja akafunga breki. Funga breki ili anikwatue tena anibebe, na mimi nikawa napigana naye kwa neno. Na inama anabeba majani hivi. Alafu mimi naendelea kutafuta namna ya kujiokoa, nikajikuta tembo ameshanizingira. Lakini hayo mapigano na mapambano yalidumu usiku kucha, haikuwezekana. Haikuwezekana Ndani ya shimo.
Ndani ya shimo.
Na mwingine nilikuwa nikichoka, tembo anavyonisakama, nilikuwa naingia kwenye maji. Na mle kwenye maji kuna kina kirefu, lakini pia kuna mamba na viboko, na kila mmoja na tabia yake. Kiboko kimsogelea akiwa na mtoto ni mkali kweli, anaweza akakugawa vipande viwili. Lakini cha ajabu Mungu aliwafunga vinywa. Hapo ndo nilipoona neno la kitabu cha Danieli linafanya kazi. Hakuwepo wa kunigusa. Usiku kucha tulipambana na tembo, lakini ilishindikana. Mwenzangu alichomoka, nikaamua kumuita ili nimchomoe asije akafa na tembo. Nikamwambia Kashinje, chomoka haraka utoke, maana hawa tembo watakaponimaliza mimi huku watakuja kwako, toroka mapema. Lakini yeye hakuelewa sauti hiyo, kwa huruma yake aliendelea kukaa. Baadaye akaja akamtimua, alitimuliwa na mamba. Mamba akamsogelea, maana alikuwa pembeni na mto, alijikinga kwenye mti wa mkuyu. Mamba anajiandaa kumwagia maji ili ampoteze mwelekeo ambebe. Tayari Roho wa Mungu akamwambia geuke uangalie. Kuangalia ndo akamwona, ndo chanzo cha kutimka. Akawa anapalamia matembo mengine kwenye uvungu, anakimbia ile kujinasua. Kwa hiyo alifaulu kujinasua na wengine wakakimbia, lakini kuja kupiga simu makao makuu Saadani ya hifadhi, akasema kwa hiyo kwa sababu tayari ameshazingirwa, huyo amekufa, tusubiri kesho, haina haja ya usiku. Kwa hiyo wote walijua kwamba tayari mimi habari imeishia hapo. Lakini kesho kunikuta niko mzima, sikujeruhiwa na jambo lolote, wakati pembeni humo unakuta kuna majani na nyoka wakubwa. Kuna chatu, unakuta muda mwingine kuna koboko, lakini nilihimili hadi asubuhi. Nilikuwa nikiogelea nikitaka kwenda ng'ambo, Roho alikuwa ananizuia, ananiambia rudi. Lakini kirudi sasa tembo ananishambulia, nataka kuogelea nivuke. Lakini nakumbushwa kule kulikuwa na maskari ambao wakikuona walikuwa nawapiga tu risasi. Kwa nilitapatapa toka saa 2 ya usiku hadi alfajiri. Kwa hiyo maisha ya tembo baada ya kuona kwamba amekwama namna ya kuniua, walisambaa kwenye shamba langu wakaliharibu, uchumi wangu ulishia pale pale. Na hapo ndipo nilipoanza kutambua Mungu hakutaka mimi nifanye kazi zingine. Hakutaka. Ingawa tayari nilikuwa nafanya huduma, lakini huku akili nawekeza kwenye kilimo. Na wengi wanamkosea sana Mungu kwa sababu Mungu alisema hao wanakula madhabahuni. Akili mara nyingi inakuwa inawaza huku na kule. Basi shamba lilishia pale pale. Katika maisha yangu jinsi gani nilivyomwona Mungu, na Mungu anaongea kwa matukio. Nipo mazingira haya hayo, nikaangukia tena kwenye kazi ya mkaa. Nikawa nakata mkaa. Tabora nilikuwa mkataji wa mkaa sana, huku nikiendelea na masuala ya kiganga, lakini pia yani hata mali asili nilikuwa nawasumbua sana. Na kule nikaenda na mtindo ule. Nikawa nakata mkaa, shoka nikiingia kama chainsaw. Nguvu sana. Nikawa nakata mkaa, nachoma, nikichoma nikawa nakusanya hadi nikajipatia mtaji, nikawa na stoko nyumba mbili hizo. Nilifika naona junia 200 hivi, ninapaki tu. Lakini kipindi nakata mkaa tayari sasa ilifika kipindi yule mdada tuliyekuwa tunaongea naye alikuwa mtu wa Mpanda, kumbe ndio aliyekuwa ameandaliwa na Mungu. Alikuwa ameandaliwa na Mungu. Alikuja tu kawa naye. Sijui kama nikilieleza lile au niende tu kwenye matukio maalum.
Sawa, tutasikia kuhusu yeye, tuendelee.
Ndio.
Baadaye tutasikia.
Basi tupo naye katika kazi hizi, ni jinsi nilivyouona ukuu wa Mungu na matendo yake makuu. Nikaweka kambi porini, na kwenye hiyo kambi kulikuwa na nyoka koboko. Koboko ni nyoka ambaye ni mtata kuliko nyoka wote, lakini ni mwepesi kwa sababu ni mwembamba, mwepesi wa mbio, mwepesi wa kuruka, na anapenda hata kama akiamua kugonga na gonga utosini. Sasa kila nilipokuwa na kata shoka alikuwa anaibuka. Na kipindi hicho tupo wawili sasa. Kila ninapokata shoka, kila siku tukawa tunapambana naye. Lakini mimi silaha yangu ilikuwa imebaki hiyo tu. Ingawa hapo mwanzo nilikuwa najikinga na nyoka. Kipindi nipo kwenye ulimwengu wa giza, nyoka hao walikuwa hakuna kukutana nao. Hata kama ningekumbana naye ilikuwa analegea tu. Tena nikianza safari hao wote wanatoka. Lakini muda huo tayari nikawa nikabaki na neno tu. Sasa yani shetani anatumia nyota ya mtu hivyo hivyo, jinsi ulivyo wewe ndivyo hivyo hivyo Mungu alivyokuweka, lakini shetani naye ukijisahau atakutumia kwa upande mwingine.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.